Vyakula hapa. Shika vyakula hapa, shika.
Hapa si Kibirizi, mahala kulipozoeleka utani wa vipara na chakula. Leo utani huo ulitoweka ghafla, si Simba au Yanga waliopatikana.
Anakula na maganda.
Hapa ni Myasanga, wao wanasema ndio kwanza wanaanza kuasisi utamaduni wa chakula.
Sisi tumesema hawa jamaa pamoja na kwamba tumewapiga, acha tuwape vyakula wafurahi, na sisi wale waliofunga wataenda kula baadaye, ufutari wafuturu baadaye.
Utamaduni huu udumu, uendelee na usiishe, usikomee hapa, ili vizazi vyetu leo na kesho nao waige mfano huu. Mpira sio ugomvi.
Mpira wa jana kweli moja tulilemewa. Tulilemewa hususani mbele. Alafu isitoshe kocha wetu mwenyewe angempanga pema Nabi mapema nani Kisinda mapema, nadhani wale nani asingeweza kupanda.
Tukasema hii mechi hawawezi tukakubali wakaenda kutangazia ubingwa kwetu. Lazima wapigwe waende na viulizo.
Goli la Kibu lilikuwa nzuri sana kwa sababu lilitoka mbali. Tamu lile ni tamu na mshiko ambalo lilionyesha kwamba ubingwa bado kwao Yanga.
Mtaani nako mambo yalifana. Hawa ni vijana wawili wa Simba na Yanga, nao wanatekeleza utaratibu waliokubaliana, mmoja akifungwa.
Au ni utani? Ni utani ambao tumeupanga mimi na jamaa yangu hapa. Yaani hamna shida. Ila Mungu anatuona.
Tembeza kuanzia Kibirizi, Bushabani, Gungu, Kikunku na iweka hadi Ujiji mwisho.
Kwa sasa mashabiki wengi hapa Kigoma wa Yanga wameloa na bendera za Simba zipo juu juu zaidi. Hakika kutesa ni kwa zamu. Kwa hisani ya Robertinho na Mgunda, ni Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Azam TV, burudani kwa wote.